Ndugu wanahabari, athari ya vita kati ya Urusi na Ukraine. Kama nilivyosema mwanzo, taifa letu lilikuwa na mahusiano ya kibiashara ya moja kwa moja kwenye bidhaa nne, na bidhaa zenyewe ni ngano, bidhaa ya mafuta ya kula, bidhaa ya mbolea, bidhaa ya mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa. Tuangalie kwa upande wa bei ya ngano. Bidhaa hii ya ngano si Tanzania peke yake, nchi za Kiafrika zinaagiza ngano kwa wingi kutoka Urusi na Ukraine, nchi zote mbili, kila mwaka, inayokadiriwa kufikia dola za Marekani bilioni 4. Mnufaika mkubwa katika uagizaji huu ndani ya Afrika yetu ni Misri ikifuatiwa na Sudan, nchi ya tatu ni Nigeria. Sisi wa Tanzania ni nchi ya nne tunayonufaika kupata ngano moja kwa moja kutoka kwenye nchi hizi mbili. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2021, Tanzania ilikuwa ni nchi ya 53 inayoagiza ngano kwa wingi duniani, na kati ya ngano hiyo asilimia 57 ilitoka Urusi na Ukraine, huku Urusi ikituuzia ngano nyingi kuliko Ukraine. Na hii sasa tunaweza kuona ni kwa nini bei hii ya bidhaa hii ya ngano imeweza kupanda, na tunajiuliza tunaagiza kwa kiwango gani na sisi tunazalisha kiwango gani ndani ya taifa letu. Ndugu wanahabari, tunaagiza ngano zifuatazo tani 800,000 kwa mwaka mmoja. Sisi wa Tanzania tunazalisha tani 100,000 tu. Kwa hiyo tunaweza kuiona athari ilivyo kubwa hapa tunakoagiza tani 800,000, asilimia 57 yote inatoka Urusi na Ukraine. Kwa hiyo lazima tumepata athari ya hali ya juu. Kwa hiyo ni muhimu sana Watanzania wakaona jambo hili tunapoliongelea kama serikali tunaelewa chimbuko lake ni nini. Tukija kwenye bidhaa ya pili, nayo ni mafuta ya kula. Tumeona nayo yamekumbwa na athari kubwa kutokana na vita hii. Kama ambavyo nimesema huko nyuma, tayari tulishaathirika na janga la Uviko 19. Lakini mapema mwaka 2019 kabla ya janga hili, bei ya mafuta ya kula yalikuwa dola za Kimarekani 700 kwa tani moja ya mafuta, wakati tulipopata Uviko 19 na niliyoyaeleza kabla, bei yake iliongezeka kutoka dola 700 hadi dola 1760 kwa tani moja ya mafuta ya kula tulipokuwa mwaka 2020-21. Kwa tunaweza kuona bei ya kuagiza imeongezeka, ni wazi kabisa lazima na bei ya uuzaji ile ya rejareja kwa wananchi itakuwa imepanda kwa kiwango hicho. Na baada ya kuanza kwa vita ya Urusi na Ukraine, dunia pia imeshuhudia bei hai ya mafuta ya kula ikipanda kutoka dola za Kimarekani 1760 tulizokuwa nazo kwa tani moja hadi kufikia dola za Kimarekani 1980 kwa tani ile ile moja. Hii kwa wale wachumi wanafahamu kwamba hii tunaita ni imported inflation. Vyovyote ufanyavyo lazima, kwa sababu hii unaingiza kutoka nje kuja ndani ya nchi yako, kwa sababu huzalishi kiwango kinachohitajika, lazima itakuathiri. Ndicho kilichotokea katika bei hii ya mafuta. Na je, Tanzania uwezo wetu sisi ni upi na uhitaji wetu ni upi, ili tuone ukubwa wa athari ya mabadiliko haya. Kwa uhitaji wa mafuta ndani ya taifa letu kwa mwaka ni tani 650,000, huku uwezo wetu wa kuzalisha ikiwa ni tani 270,000 tu. Kwa hiyo tunaweza kuona kiwango tunachoagiza ni kikubwa kuliko kiwango ambacho tunaweza kukitengeneza tukalima zile bidhaa zetu, mbegu zinazotengeneza mafuta na tukaweza kuzalisha. Kwa hiyo tunaagiza kikubwa, kwa hiyo bado na hapa nako tunayo ile imported inflation ambayo inakuja na bidhaa hii na kutuathiri kwenye bei yetu ya bidhaa ya mafuta. Ndugu wanahabari, tuje kwenye bidhaa ya tatu, nayo ni mbolea. Kwa nayo tumeiona bei yake ikiwa imeruka Sio ikipanda, bei ya mbolea imeruka kabisa. Kwa nini bei ya mbolea imeruka? Bei ya mbolea imeruka kwa sababu ya janga la Uviko 19, lakini kwa vita kati ya nchi hizi mbili, na mifano yake ni hii ifuatayo. Kwa mwaka 2019 kabla ya janga la Uviko 19, bei ya mbolea katika soko la dunia kwa tani moja ilikuwa ni dola za Marekani 396 kwa mbolea aina ya DAP na dola za Kimarekani 249 kwa mbolea aina ya urea. Bei hii tunailinganisha na tulipopata janga la COVID-19 au Uviko 19, ambapo bei zilipanda za zao hili na kufikia dola za Marekani 551 kwa aina ya DAP mbolea na dola za Marekani 362 kwa mbolea aina ya urea. Aidha, hadi kufikia mwezi Machi 2022 ambapo vita kati ya mataifa mawili yanayozalisha mbolea kwa wingi duniani, tumeiona bei ikipanda zaidi ambapo imefikia dola za Marekani 1012 kwa mbolea ya DAP kwa tani na dola za Marekani 1214 kwa mbolea aina ya urea. Kwa tunaweza kuona upandaji huu wa bei usiokuwa wa kawaida kutoka kule kwenye mataifa tunakoagiza bidhaa hii. Hivyo basi, ongezeko hili la bei ya mbolea duniani lina athari hasi kubwa sana kwetu sisi wa Tanzania, kwani tunafanya biashara nao na sisi tunachokizalisha ndani ya taifa letu ni kidogo kulinganisha na kile tunachokitumia. Kwa mfano, uhitaji wetu wa mbolea ndani ya taifa letu ni tani 700,000 kwa mwaka. Tani 700,000 ndio uhitaji wa mbolea ndani ya taifa letu, na sisi tuna uwezo wa kuzalisha tani 30,000. Kwa hiyo tuna tofauti ya tani 630,000 ambazo zote tunaagiza kutoka nje, kutoka kwenye mataifa yaliyoathirika na vita, na hivyo inakuja yakiwa na bei kubwa sana, na wakati mwingine mataifa yale sasa hayazalishi, maana mkiwa kwenye vita hamzalishi. Kwa hiyo tuna shifti kwenda kununua maeneo mengine. Unaposhifti kwenda kununua maeneo mengine ambako ulikuwa hununui, ni wazi bei hizi lazima zitakuwa zimepanda. Kwa hiyo Watanzania ni muhimu tukaelewa, serikali tunapoyaeleza haya tumekuwa tumefanya tathmini ya hali ya juu sana ili kujiridhisha na hali iliyopo. Ndugu wanahabari, tukija kwenye mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa ambako nako kumekuwa na kilio kikubwa, na unapopandisha bei ya bidhaa hizi za nishati ya mafuta ya petroli, mafuta ya dizeli, ni wazi na huduma nyingine zote nazo zinaathirika. Kwa hata kule ambako kulikuwa hakujaathirika na mbolea sasa kunaathirika, kule ambako hakukuathirika na sukari sasa kutaathirika, kwa sababu dizeli, petroli inatumika kusafirishia bidhaa na huduma mbalimbali kwenda kwenye maeneo mbalimbali ndani ya taifa letu. Tuone hali ilikuwaje kwa mwaka 2019 kabla ya janga la Uviko 19, bei ya mafuta ya petroli katika soko la dunia ilikuwa ni wastani wa dola za Marekani 594.82 kwa tani moja ya petroli. Wakati wa janga la Uviko 19 mwaka 2021, bei ya tani moja ikawa ni dola za Marekani 671. Hiyo haikutosha. Sasa tunapoongelea bei ya zao hili, bei ya bidhaa hili kwenye soko la dunia imeondoka kutoka 671 mwaka 2021 hadi dola za Marekani 942.13 kwa mwezi Machi. Kwa tunaweza kuangalia ni jinsi gani tatizo hili lilivyotuathiri ndani ya taifa letu kutokana na mambo yanayoendelea kule kwenye mataifa mawili ya Urusi na Ukraine.